Asalamu alaikum. Mama, kulikoni? Mbona unaonekana una huzuni mamangu? Waalaikum salam binti yangu. Ni kweli leo sipo sawa kabisa. Mwanangu leo Queen alikuwa amekuja. Kakivuruga sana kichwa changu. Kwani mwanangu amenieleza mengi sana. Mama niambie, amefanyaje tena Queen? Yaani mama, mi Queen nimeshamchoka. Naomba uniambie mamangu. Amesemaje Queen? Mpaka unasema amevuruga kichwa chako. Naomba mamangu nielezee. Mwanangu, Queen kaja hapa. Amenielezea mambo mengi sana kumhusu Kazora, hata ambayo mwanangu nilikuwa siyajui. Yaani mwanangu, kiukweli na huzuni sana. Nisamee mwanangu kwa kukuelezea haya. Najua mwanangu yatakuuma, lakini sasa nitafanyaje? Lazima nikwambie ukweli binti yangu. Queen anasema hivi mwanangu, Kazora alikuwa ni mchumba wake. Nasikia ana mahusiano ya muda mrefu sana yeye na Kazora. Anasema wewe ndio umempokonya Kazora wake. Yaani mwanangu, ungekuwepo kama una Queen anavyoelezea. Alikuwa anaelezea huku analia. Anaonekana ni kweli mwanangu ameumia sana sana. Basi naomba mwanangu niambie kitu gani unachojua kuhusu hilo. Unafahamu mwanangu kweli Queen alikuwa ni mchumba wake na Kazora mwanangu? Mamangu leo umenifurahisha sana. Sasa mama jamani, hicho ndio kinakufanya ukose furaha mamangu? Mimi mama Queen nimeshamzoea. Queen mama na muda mrefu sana ameanza hizi fitna zake. Ambacho Queen yeye hataki kwangu, hataki niolewe na Kazora, yeye ndo anamtamani Kazora. Wala mamangu mimi sijampokonya kabisa kwake eti Kazora, hapana. Na wala mama mimi siwezi. Na hata Kazora wangu hawezi kuwa na yule hata siku moja. Kwani Kazora mama ni mtu anayejitambua, ni mtu anayejielewa, hawezi kuwa na mtu kama Queen. Kwa mama Queen unahisi kichwa chake kiko sawa kweli mamangu, mpaka unaamua kumwamini? Usijali kipenzi changu. Wala hata naomba urudishe tabasamu lako, maana mambo sasa hivi ni moto mamangu. Ha? Binti yangu, yaani nakuelezea yote unachukulia utani mwanangu? Mwanangu ni serious. Yaani ameongea hadi majirani zao. Nasikia ni shahidi kwamba yeye na Kazora ni mtu na mchumba wake. Afu mwanangu nakuelezea unacheka, sijui unahisi utani. Pole yako mwanangu. Naomba mwanangu uwe serious. Nataka tuongee hili jambo liweze kuisha ili lisiweze kuharibu ndoa yenu. Ah, mamangu, sema astaghfirullahi. Nani tena kuweza kuharibu ndoa yangu mimi na Kazora mamangu? Kwani mama, sisi tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwetu. Achana mama na Queen. Queen mama, kati ya maneno aliyokuambia yote hakuna hata moja la ukweli. Namwamini Kazora wangu. Na Queen mama mimi namfahamu kuliko hata ambavyo wewe haumjui. Kiukweli mama Queen, ningekuwa na uwezo ningesema ni mchawi, ila tu sema mamangu sina ushahidi. Lakini mama, naomba uachane na Queen. Alikuwa anakutania tu, ni wivu wake ulikuwa umemleta hapa. Shida yake mama anataka mimi nikate tamaa kuolewa na Kazora. Na mimi mama siwezi kukata tamaa, maana Kazora wangu mama namfahamu, hata yeye rafiki yangu Queen namfahamu. Yule ni wivu tu unaomsumbua mamangu, hana lolote. Basi sawa binti yangu, kama we mhusika ndo unanihakikishia hilo, na mimi nimekubali. Naomba mwanangu tuendelee kufurahia, maana kwanza nasikia leo mamake na Kazora anakuja. Naomba mwanangu ujiandae vizuri, mama mkwe wako mtarajiwa akukute upo vizuri. Leo nataka nimwandalie mme wangu chai nzuri na chapati za kumimina. Nataka leo nimfurahishe huyu bwege. Maana sasa hivi kwanza ameshaanza kubadilika, ni siku hizi anaongea kwa ukali. Shoga yangu naye jamani, toka ameenda hajarudi, sijui alipata shida gani. Sasa hivi mimi napata matatizo huku, mume wangu ananiongelesha kwa ukali, yaani sasa hivi mapenzi hakuna, ni kuangaliana tu majicho mabaya.
Sasa hapa nahitaji milioni 2, nitafanyaje? Inabidi hapa niende sebreni, nikampatipeti, nikampalipeti. Waingereza ndo wanajua nikampatipeti, nikampalipeti. Najua nyie mliosoma, mimi haya yanihusu. Ili tu anigaie milioni 2. Na huyu Cartoons mzee wa mahaba. Mahaba ni uwe. Utaniua mimi Cartoons jamani. Cartoons, uliniomba milioni 2. Sidhani kama kweli we hauna, lakini najua unataka unipime kama na pesa. Nipo vizuri Cartoons, nipo vizuri. Nitakuletea milioni zako 2 kesho tu mapema ili umpelekee huyo mganga. Hatutaki shida, hatutaki shida. Cartoons, naja Cartoons. Na ninavyokupenda Cartoons. Acha niende kwa huyu bwege, nikampatipeti, nikampalipeti. Ili anipe hizo milioni 2. Akishanipa tu tunampelekea yule mganga. Hatutaki shida, hatutaki shida. Tukishampelekea yule mganga mambo yanakaa level, yanakaa level. Baada ya hapo atatufahamu sisi ni kina nani. Najua lengo letu litakuwa limefanikiwa. Sitaki shida, sitaki shida. Baba wetu tulia, kwa huyu bwege nipo after money. Mme wangu, leo nimekuletea chai. Nataka unywe chai mme wangu ndo uende kazini.
Chai. Ah, asante sana mke wangu, ndio maana waga nakupenda. Kwa sababu chai yako waga ni nzuri afu inanifanya nichangamke hata napokuwa kazini. Karibu basi nawe pia uketi wakati nakunywa chai tuongee ongee mawili matatu.
Mme wangu samahani, nina shida. Na ukumbuke mme wangu, mimi sina mtu mwingine wa kwenda kumwelezea shida yangu. Shangazi yangu mme wangu ana matatizo makubwa sana sasa hivi. Kapata shida shangazi yangu, naomba tumsaidie. Anahitaji kiasi kama milioni 2. Nyumba yake wanataka ichukue wa benki mme wangu. Naomba unisaidie.
Ah, milioni 2? Hivyo wewe milioni 2 unaichukulia poa tu eti? Mambo kama haya yanatakiwa mtu unamwandaa, unamwambia mapema ili anajua kwamba hizi fedha anazitoa wapi. Kama unavyojua sisi wafanyabiashara, fedha zetu zipo kwenye mzunguko wa kibiashara. Unapokuja kuniambia tu leo kesho nitoe milioni 2, siwezi nikakuelewa haraka haraka.
Ni sawa mme wangu unayoyasema. Kiukweli sasa hivi kwanza hali sio nzuri kiuchumi. Yaani sasa hivi najua mme wangu umeyumba na najua umeyumba kiasi gani. Lakini mme wangu, shangazi yangu amepata shida. Nyumba yake itaenda mme wangu. Kumbuka mme wangu, ndugu zangu mimi ni ndugu zako wewe pia. Hata wewe ndugu zako na mimi ni ndugu zangu. Naomba tu tumsaidie mme wangu, nakuomba. Nakuomba, sina mtu mwingine wa kwenda kumwelezea shida zangu. Mme wangu, naomba basi mme wangu unipe hiyo hela. Nakuomba mme wangu.
Yeah. Sasa kama ndio hivyo basi, sasa ngoja niende kazini, nitakutumia M-Pesa, nika draw alafu nitakutumia, au baadaye baadaye kidogo mtandao ukikaa vizuri nitakutumia kwenye account, kwenye ile account yako ambayo nilikufungulia, nitakuwekea hizo fedha ukamilishe haya mambo. Maana mambo madogo kama haya tunaambizana mapema ili tunayatatua kwa wakati. I love you baby.
Nashukuru sana mme wangu jamani, nakupenda. Nilijua tu mme wangu hauwezi ukaninyima. Nashukuru mme wangu kwa kunijali na kujali ndugu zangu pia. Nakupenda sana. Habari za asubuhi mme wangu.
Ah, salama tu mke wangu. Sasa mke wangu, swala la mahali na nahisi sasa ndio muda umewadia. Inabidi wapigie simu kaka zako waje hapa nyumbani tupeleke mahali, kwa sababu inabidi tuharakishe hili swala la ndoa, kwa sababu ndoa ni jambo la kheri na vijana wameshapendana. Nyumba ya Kazola ni kubwa sana, kuwa anaishi peke yake haipendezi hata kidogo.
Ni kweli mme wangu, acha nimpigie kakaangu kesho aje ili muende mkatoe posa, ili swala la ndoa liweze kufanyika haraka.